Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Dakika 30 za kupitisha katika moja ya mambo ambayo yamekuwa na msisimko katika juma husika. Juma hili mchakato wa kupata sheria mpya ya vyama vya siasa umeendelea kushika kasi kwa namna moja ama nyingine, matokeo yake ni kupatikana kwa sheria mpya ya vyama vya siasa. Kumekuwa na mjadala mpana kuhusiana na mchakato wenyewe wa ukusanyaji wa maoni hayo kuelekea upatikanaji wa sheria hiyo mpya. Katika kujadili hili studio tumemwalika msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa John Magale Shibuda. Karibu sana bwana.
Shukran.
Kwema.
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda.
Heri kabisa.
Naye kualika hii leo kama ilivyo ada, naitwa Nurdin Selemani. Tuanze kwako, msajili msaidizi.
Naam.
Kumekuwa kuna kilio cha muda mrefu kuhusiana na hii sheria. Kwa nini sasa?
Ni sasa kwa sababu kuna maoni mengi na malalamiko mengi ambayo yametaka kwamba tuwe na sheria ya mpya ya vyama vya siasa. Na hii inatokana na chimbuko tulioanza nalo tangu mwaka 2013. Tulivyoanza wakati huo wadau wengi sana ikiwemo vyama vya siasa, sisi wenyewe ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kama wadau tunaotekeleza sheria ya vyama vya siasa na wadau wengine wanaoguswa na sheria ya vyama vya siasa kama taasisi za kiraia na taasisi za serikali, waliona kuna upungufu katika ile sheria ya sasa ambao unafanya sheria hii ishindwe kukidhi mahitaji ya sasa katika kuhakikisha kwamba mfumo wa demokrasia ya vyama vingi unakuwa, vyama vya siasa vinasimamiwa vizuri na wadau wa siasa wanafanya kazi kwa pamoja katika maslahi ya nchi na kukuza demokrasia ya vyama vingi. Sasa swala hilo, upungufu huo ambao umeonekana sheria haikidhi haja, ndio wadau wengi wakawa wanashauri sasa sheria ifanyiwe marekebisho. Lakini kutokana na maoni tuliyokusanya mengi, ikaonekana kitaalamu kwamba huwezi ukarekebisha ile sheria ukaiacha kama ilivyo, kwa sababu maoni ni mengi, ukirekebisha itakuwa na sura tofauti kabisa ambayo tofauti na sheria ya sasa. Kwa hiyo ikapendekezwa kwamba sasa itungwe sheria mpya ya vyama vya siasa ili kukidhi kiu ya wadau wa vyama vya siasa ambao ni kuboresha demokrasia ya vyama vingi vya siasa.
Shibuda, hiyo ndio nadharia ambayo ilikuwepo katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ujio wa hiyo sheria mpya baada ya hiyo ambayo ipo kuonekana kana kwamba haikidhi viwango. Kwa upande wenu mnahisi kwamba sheria mpya inaweza ikawa tiba ya kuendesha shughuli zenu za siasa hapa nchini?
Ukweli ni kwamba mimi siwezi kuwa mpiga ramli wa kusema sheria mpya ndio itakuwa tabibu kwa madhira mbalimbali yaliyopo. Lakini kwa kuwa hivi sasa ndio tumeanza mchakato, na juzi tulipokuwa na mkutano wetu tarehe 18 kikao cha baraza la vyama vya siasa, tulipokea kibango na hiyo kitu kinachoitwa bango kitita, ambacho mimi naweza kutoa tafsiri kwamba tumepokea makusanyo ya fikra ya kusanifika sheria ya kuundwa upya. Tumepokea mawazo ya fikra ya kusanifika sheria mpya yaliyokusanywa ndani ya kitu kinachoitwa kibango kitita. Na mawazo hayo tuliyoyapata yamezungumzwa, yaliwasilishwa mbele ya baraza, lakini tukasema ya kwamba baraza letu lina kamati zake ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria kama ambavyo baraza limeundwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hali hiyo, mwanzo hatukuwa na kamati toka baraza hili tuanze, na kuna hali na sababu za maana tu zilizokuwa zimetuweka katika hali hiyo na zilikuwa pia na tija maalum. Kwa hali hiyo sasa, mimi mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa pamoja na baraza la vyama vya siasa, kikao cha baraza la vyama vya siasa, tumeazimia ya kwamba bango kitita kilichoandaliwa na sekretarieti ya baraza ambayo ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo idara yake anasimamia Mheshimiwa Sisty hapa, mwanasheria, msomi mwanasheria. Nikasema ya kwamba basi haya yenu ni sawa, tumeyapokea, kwa sababu kila jambo linapaswa kuwa na mwanzo, kila jambo linapaswa kuwa na msingi. Unaweza kuwa ni msingi ambao una kasoro zinazosababisha hitilafu fulani, lakini angalau mmeanza, na kutokana na kuvumbua kama kuna kasoro zinazoleta hitilafu, basi mbele yake mtazikosoa, mtazisaisha, mjenge kitu ambacho sasa kina taswira Na vile vile kina misingi ya kanuni ambayo ina mashikamano na uhitaji wa uradhi wa taifa. Kwa hiyo Baraza la Vyama vya Siasa tuna wajibu wa kuhakikisha tunajenga sheria ambayo itakuwa inaunda uradhi wa siasa bora na utawala bora wa kuongoza nchi yetu iweze kunufaika na maana ya utawala bora wa siasa. Kwa hiyo nachoweza kuzungumza mimi hapa ni kwamba hayo tuliyoyapokea jana na historia anayozungumza ya kasoro mbalimbali wamekusanya. Sasa kamati ya baraza watakutana na baraza limeunga mkono na tukaazimia kwamba tunapanua wigo wa kamati ya baraza. Tumepanua wigo wa kamati ya baraza na vile vile tumeiongezea kamati ya uongozi, na tumeazimia kwamba kujenga werevu wa kamati hiyo au kupokea mchango wa fikra na kupokea usaidizi wa kifikra kutoka maeneo mbalimbali, basi hatukuifunga kupokea au kualika watu wengineo kuja kusaidia, kwa sababu hatutaki kujenga sheria kwa ustawi na maendeleo ya matukio ya mpito. Tunataka tujenge Tanzania. Jambo la kwanza ifahamike kwamba ina hazina kubwa sana ya utajiri wa fikra na maono ya baba wa taifa. Tanzania inapaswa kukumbuka ya kwamba ina hazina kubwa sana kwa uradhi wa uhuru wa Afrika. Mnyonge mnyongeni na ukweli haulogeki. Naomba kusema ya kwamba CCM ni chama ukombozi kwa bara la Afrika. CCM ina utajiri mkubwa sana wa ujuzi na uzoefu wa maana ya siasa bora, maana ya uongozi bora. Vyama hivi vyote vile na vyama shindani vimezaliwa na CCM iliporidhia kuanzishwa mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo uradhi wa serikali ya CCM ambayo ndio mlezi wa utawala bora wa siasa na demokrasia katika nchi yetu unapaswa kuwa pia ni changisho, unapaswa kuwa vile vile ni kiungo cha kuundwa kwa serikali yenye kuongozwa na siasa bora za utawala bora wa siasa na demokrasia.
Tutarudi kwako Bwana Shibuda. Moja ya vitu ambavyo mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa ametueleza ni kwamba nyie kama ofisi ya msajili mliandaa, yakatumia neno bango kitita na kuwakabidhi. Msingi wake ulikuwa nini hadi kupatikana kwa hiyo inayoitwa bango kitita?
Kama nilivyoeleza awali kwamba mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ulianza mapema, tangu sasa hivi ni miaka 5 imepita tangu mwaka 2013. Na wakati huo kama nilivyoeleza chimbuko lake kwamba kulikuwa watu waliona kuna mapungufu kwamba sheria sasa hivi haikidhi haki. Kwa hiyo tukawa tunakusanya maoni, sasa watuambie hayo mapungufu ni yapi? Ni yapi? Watu waliosha maoni mbalimbali, wakasema sheria inashindwa kukabili migogoro ndani ya vyama, inashindwa kukabili vyama vya siasa kuwa na demokrasia nzuri ndani ya vyama. Kwa waliwasilisha maoni mbalimbali sana, wakatuletea pale. Nao ni vyama vya siasa vyenyewe, ni taasisi za kiraia kama nilivyosema. Sasa haya maoni tuliyopata haya kuanzia 2013 mpaka sasa ndio akapelekea sisi na kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo zinahusika za serikali kuandaa kitu kinaitwa bango kitita, ambayo inafanya muhtasari wa maoni ya wadau kwamba ni nini wanataka kiwepo katika sheria mpya ya vyama vya siasa. Sasa baada ya kuandaa yale muhtasari ndio tukawapatia sasa wadau, na sio vyama vya siasa peke yake, tumewapatia wadau wote, taasisi za kiraia, taasisi za serikali, ili watupe mrejesho. Sasa sisi tumeona huu ndio muhtasari wa maoni yenu. Sasa tunaomba maoni kwamba kama tumeyaweka vizuri na kama mna maoni ya ziada. Na ndio anachosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza kwamba wataifanyia kazi, watupe mrejesho. Na katika hilo kukusanya maoni huko tulishawahi kukaa na baraza huko nyuma mara kadhaa. Kwa mfano tulishawahi kukaa na baraza tarehe 19 mwezi wa 9 2013 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale, tukaita wataalamu, maprofesa nani, wakaichambua ile sheria wakatupa maoni. Tushawahi kukaa tena na vyama vya siasa wenye viti na makatibu wakuu tarehe 24 Oktoba 2013 hiyo. Na wakati huu pia waliunda kamati Nakumbuka wakati huu tulipokaa hii tarehe 24 Oktoba 2013. Vyama vya siasa viliunda kamati. Kwa hiyo utaratibu wa kuunda kamati ni mzuri tu. Na nakumbuka kamati hiyo wakati huo ilikuwa na mwenyekiti alikuwa tena ni mwenyekiti wa ADA TADEA ambaye mwenyekiti wa baraza anatoka sasa hivi bahati mbaya sana ni marehemu, anaitwa Mzee Lifa Chipaka. Wajumbe wengine walikuwa ndugu Isaac Cheo wa UDP, Georgia Mtikila ambaye ni katibu mkuu wa DP, Mohamed Abdullah mwenyekiti wa Demokrasia Makini, Anthony Komu huyu wa Chadema. Hii kamati ilichambua mambo yote ambayo yanavisibu vyama vya siasa na nini wanafikiria muono wa demokrasia ya vyama vingi iwepo na mahitaji ya sheria mpya. Wakaandika andiko zuri tu wakatupatia. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mambo mengi ambayo yameshafanyika huko nyuma kuhakikisha kwamba tunapata hili bango kitita ambao limekwenda kwa wadau. Na hivi karibuni mwaka jana tuliandika barua sasa baada ya uchaguzi, tuandikia tena wadau kwamba tupeni maoni ya ziada. Nakumbuka wakati ule wakasema muda ni mchache. Kwa tukawapa muda zaidi, kwa wakatupatia tena maoni ya ziada. Na yale pia waliotupatia nayo yamelichangia katika kutengeneza hili bango kitita. Kwa tunawaasa wadau kwamba tumewapa bango kitita, watupatie maoni ya ziada ili sasa tuende mbele, kwa sababu mchakato lazima uwe na spidi inayotakiwa, na kawaida huwezi ukatunga sheria uchaguzi katikati ya uchaguzi au uchaguzi wa karibu sana, na mwaka kesho ni uchaguzi. Kwa hiyo lazima spidi yetu iwe nzuri, vinginevyo tutakuwa hatutungi hii sheria, na yale mapungufu yanaonekana yatakuwa hayafanyiwi kazi kama tutashindwa kutunga kabla ya chaguzi hazijaanza.
Shibuda, wakati ukizungumza ulisema kwamba moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tujiepushe navyo ni kufanya vitu kulingana na matukio. Ukiwa naamini kwamba sheria hii isizingatie labda matukio ambayo yapo ya sasa ya kisiasa. Kwa ujumla wake, tukiangalia kipindi hiki ambacho umekuwa kuna mpito wa kisiasa, harakati zimekuwa ni nyingi, hata wakati huu mchakato wenyewe unaendelea wa sheria kulikuwa kuna malalamiko ingiwa wakidai muda ni mdogo, lakini baadaye ofisi ya msajili ikawa imesikia hicho kilio na hatimaye kuongeza huo muda. Unadhani baada ya haya yote na nyie baraza sasa mkiwa tayari mna kamati yenu, kutakuwa kuna jipya katika uendeshaji wa siasa kupitia hii sheria mpya ambayo nyie ni sehemu ya katika maboresho ya sheria yenyewe, na mwanzoni ni kunukuu sema kwamba ni kana kwamba hakuna sheria kabisa?
Hapana, naomba kusema kwamba hivi sasa tuna sheria ya kusajili vyama vya siasa ipo, na tuna kanuni za usajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo sheria iliyopo ipo hivi sasa. Kwa hiyo naomba tu kuweka vyema kwa kusema ya kwamba bango kitita lile naomba ni ieleweke na ifahamike. Bango kitita lile ni makusanyo ya fikra yaliyokusanywa na secretariat kwa mitazamo ya maono ya secretariat. Makusanyo ya mawazo yale yametoka kwa wadau na kwa wabia. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya mdau na mbia. Tanzania tuna wabia wa maendeleo, lakini wadau wa maendeleo ya Tanzania ni Watanzania wenyewe. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Haya mengine ni itifaki. Mvaa kiatu ndio anayejua maumivu ya vidole vyake ndani ya kiatu. Kwa hiyo hivi sasa bango kitita kimeletwa kwa wavaa viatu, Baraza la Vyama vya Siasa. Na Baraza la Vyama vya Siasa lina utajiri mkubwa sana wa tumetoka wapi, tumefika wapi, tunakwenda wapi. Baraza la Vyama vya Siasa lina utajiri wa mkubwa wa kutambua tumeteleza wapi. Tuwe na siasa zenye kasoro, tuwe na siasa zenye hitilafu ya maadili, tuwe na siasa za mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo Baraza la Vyama vya Siasa lina utajiri mkubwa sana. Kwa Baraza la Vyama vya Siasa ndio wadau wa utawala bora wa siasa na demokrasia. Ni vyama vyote kuanzia CCM, chama mama, unakuja na vyama vingine. Wadau wa wabia wa siasa ni kama NGO, wanasheria, wasomi.
Wanaweza wakawa na elimu yao ya mabuku ya mitazamo ya Urusi, ujuzi wa Ujerumani, wa wapi, wakawa na mitazamo yao, lakini kwa utamaduni wa mila na jadi za Mtanzania, Baraza la Vyama vya Siasa ndio mahala pake, na ndio wao watakaozalisha maono ya kusanifika fikra za kwamba sheria bora kwa uongozi bora wa kustawisha wananchi wa Tanzania, kustawisha uchumi na maendeleo ya Tanzania, kustawisha mshikamano wa Tanzania na kulinda tunu za taifa la Tanzania ni wadau, si wadau, ni wadau, sio wabia. Na ofisi ya secretariat, naomba kusisitiza, inapaswa kujitambua hivyo, wasijigeuze ni maamrisho kwa wadau au bango kitito ni amrisho. Hapana.
Kwa hiyo kwa maneno yako mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, kwamba mnadhani kwamba nyie bado hamkupewa nafasi toshelezi kwa sababu nyie ndio wavaa viatu wenyewe?
Hapana, naomba kusema ya kwamba kwa sababu mwanzo tulipoanza baraza hili hatukuwa na kamati kwa muda wa mwaka mmoja, ndio juzi. Sasa ndio agenda imeletwa kwenye kikao cha tarehe 18. Kwa hiyo nimesema agenda hiyo tunairejesha kwenye utaratibu wetu. Tunaipeleka kwenye kamati, ikachakatwe, ikang'arishwe. Kamati ile itakaribisha, itapata mawazo, itatazama kibango kitita kwenye agenda namba 1. Bango kitita kimesemaje? Kiko sawa sawa kwa ustawi na maendeleo ya jamii, kwa ustawi na utamaduni, mila na jadi za Mtanzania, je, kwa siasa za mila na jadi ya Mtanzania, na kwa mnyumbuliko wa utandawazi tunakwenda tuko sawa sawa. Je, siasa zetu zitaweza kulinda mshikamano na umoja wa kitaifa? Je, siasa zetu zitakuwa ni kinga kwa ndoto ya taifa letu ya uhuru ni maendeleo na kujitegemea? Kuna mambo mchanganyiko, mambo mengi sana. Kwa hiyo ninapenda kusema tu ya kwamba sasa ndio mchakato umeanza. Mchakato umeanza na utapokea maono. Bango kitita ni naweza nikasema ndio chachu. Chachu. Tumepokea bango kitita kama chachu ya chemsha bongo ya kwamba sasa tunaanza safari yetu, gea ya kwenda mbele. Bango kitita ni gea ya kwenda mbele.
Msajili msaidizi, umemsikia Shibuda namna ambavyo anazungumzia hii bango kitita na namna ambavyo wao wenyewe kamati yao na nafasi yao katika kuhakikisha kwamba mchakato unakuwa mzuri, wanang'arisha kama walivyosema, na hatimaye sheria inakuwa ni nzuri.
Nimemsikia Mheshimiwa Mwenyekiti kabisa.
Bado kuna nafasi kiwango gani cha kuendelea kupokea maoni ya hasa kama ambavyo mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa walisema wao ndio wavaa viatu na wanajua maumivu ya vidole vyao?
Anachosema Mheshimiwa Mwenyekiti ni sahihi kabisa. Na sisi kama secretariat siku zote tuna hilo kichwani mwetu. Na ndio maana nimetoa mifano hapa kwamba hata mwaka tulivyoanza na mchakato huu, kitu cha kwanza mwezi Aprili 2013 tuliviandikia vyama, tuliwaandikia wavaa viatu kwamba tupeni maoni, tukijua hawa ndio wadau. 2013, miaka mingapi sasa imepita? Mitano. Kwa hiyo ina maana si wastamilivu sana katika kukusanya maoni. Vinginevyo tungelazimisha huko huko nyuma kwamba tuna, lakini sasa ni miaka mitano bado wastamilivu tu, kwa sababu tunajua hili swala hili linahitaji kukusanya maoni extensively, wanasema wazungu, ili kuhakikisha kwamba tunachunga kama anavyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutungi sheria ya matukio, hatutungi sheria ya sasa, tunatunga sheria ya kuangalia sasa na baadaye, kwa sababu hata sheria ya sasa imetungwa mwaka 92, maana ingetungwa ya wakati ule ingeishia 95, lakini sasa hivi na miaka mingi sana. Na sasa hivi tunaangalia sheria kwa sababu mazingira yamebadilika sana. Wakati ule tulirejea kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, demokrasia ilikuwa bado ya vyama vingi bado changa. Sasa hivi imekuwa sana, nafikiri wewe umeona imekuwa sana. Kwa hiyo kitu kikikua sana, hata mahitaji yake jinsi unavyokiregulate inabadilika, na ikibadilika inahitaji kanuni mpya ya kuendana na iko kitu ili kiboreke zaidi. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba vyama vya siasa ndio wadau wakuu na sisi tunawapa nafasi, na ndio maana hata sasa hivi wameunda nani, wamelipeleka swala katika kamati ya sheria na utawala bora ya baraza. Na hata mwanzo nimeongea hapa 2013 waliunda kamati, kwa bado nafasi kubwa tu, na wataunda kamati itatoa maoni, ila kitu cha msingi ni kwamba muda pia ni Ni muhimu kwa sababu sasa hivi tuna miaka 5. Tukiongeza miaka 5 baadaye mbele tena huko sasa sijui tutakuwa sijui kama tutakuwa na nia ya kutunga sheria. Lakini kitu cha msingi ndio hicho kwamba wadau wanapewa muda wote wana nafasi, na hasa wale wadau wakuu ambao ni vyama vya siasa. Na kitu kingine cha msingi ni kwamba hawa watu wengine ambao Mheshimiwa Mwenyekiti amesema wabia, nao wana nafasi pia, kwa sababu nao pia wana mawazo ambayo yanajenga katika ile sheria. Kwa hiyo sisi wote tunawapa nafasi, ila nafasi mahususi kabisa tunavipa vyama vya siasa.
Shibuda, msimamo sasa wa baraza wakati huu mchakato ukiwa unaendelea, kabla ya kwenda kwenye kamati ya sheria na utawala bora kuendelea kufanya mchakato huo, nini nyie kama baraza ambacho sasa mmekibeba kama ajenda yenu kuu kuelekea kufanikisha upatikanaji wa sheria mpya?
Jambo la kwanza, mimi mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, napenda sana kuhakikisha kwamba jambo mojawapo nitakaloliacha la urithi wa awamu yangu ya uongozi ni hii sheria mpya. Na sheria mpya hii, mimi mwenyekiti wa baraza mwenye utajiri wa kuwa kijana niliyekulia katika TANU Youth League, ninayejua ASP, naijua TANU, naijua CCM, ninayejua chama cha Chadema, ninayejua Ukawa na ninayejua vyama vyenye huzuni ya kukosa ruzuku ya serikali. Kwa hiyo nina uzoefu na elimu na maarifa ya kuhakikisha ya kwamba katika usaidizi wa kifikra wa kuandaliwa sheria hii ninakuwa mkweli kwa maslahi ya nchi yangu. Tulikotoka na pafahamu. Urithi wa baba wa taifa leo tuachie nchi hii ninaufahamu. Nina uerevu wa urithi wa baba wa taifa. Nina uerevu wa urithi wa mzee Karume alioachia Zanzibar. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar yalikuja na ameacha urithi gani na yana ndoto gani? Kwa hiyo baraza ya itakayotungwa hapa, ndio maana nasisitiza kusema kwamba wajibu wa siasa bora ni kukweza ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Na sheria hii itakayoundwa iwe sare ya wito wa serikali wa kujenga ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Tunapaswa kuwa na makutano ya fikra. Waislamu wote, madhehebu ya Waislamu wote duniani wanakutana kwenye msahafu. Madhehebu yote ya Kikristo yanakutana katika Biblia. Je, Tanzania siasa zetu tunakutana wapi? Makutano ya manake barabara zote zinaelekea makao makuu Dodoma. Ukipita Mbeya unakwenda Dodoma, ukipita Arusha unakwenda Dodoma, ukipita Morogoro unakwenda Dodoma. Fikra ya siasa yetu, mawazo yetu yana makutano ya fikra zipi? Je, sheria hii itakuwa inajenga makutano ya mawazo ya fikra ya Watanzania? Tuwe na roadmap, tuwe na dira moja. Ndio maana ninasema kibango kitita kile, je, kilipoandikwa kimekuchukua asilimia ngapi ya maono ya wavaa viatu? Kimechukua asilimia ngapi ya maono ya wabia? Sawa, ukuni na ukuni unaivisha chungu. Lakini naomba kusema ya kwamba midomo ina haki ya kuzungumza maneno yoyote yale, lakini haina haki ya kuropoka mambo ambayo yanakarahisha jamii. Na siasa inapaswa isikarahishe jamii, na bango kitita lisikarahishe wadau. Tuko pamoja.
Wakati wetu umetukimbia. Sisi hebu tumalizie nini sasa ahadi ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa hawa wadau, kama ambavyo mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa mwenyewe amesema kwamba wadau ndio waangalie kwa jicho kali zaidi kuliko wabia.
Naam. Kuliko wabia. Kama nilivyosema ni kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwanza ipo madhubuti kuhakikisha kwamba inatekeleza wajibu wake ambao ni kupendekeza maboresho ya sheria pale inapohitajika, kwa sababu sisi ndio tunaoisimamia. Kwa hiyo tunapoona mapungufu au wadau wanapotulalamikia, wadau wanapotuletea maoni, basi sisi tunawajibika kupendekeza marekebisho ya ile sheria ili iweze kuwasaidia wadau wenyewe na sisi wenyewe katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hilo ni jambo la msingi kabisa kwanza. Jambo la pili ni kwamba sisi tunafahamu vizuri sana kama nilivyokusema umuhimu wa wadau, kwa sababu wale wadau kwanza ndio wanatuweka sisi tuwepo.
Ukifuta vyama vyote, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hakuna. Na vyama vyote visipokuwepo, hii sheria ya vyama vya siasa haitofanya kazi. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa wale wadau, na tunajua kwamba tunapokuwa na consensus ya katika kuitengeneza hii sheria, utekelezaji wake unakuwa rahisi. Kwa hiyo tunaelewa sana umuhimu wa wadau, na ndio maana tumetengeneza lile bango kitita kwa maoni ya wadau na tukawapelekea. Tungekuwa tuna nia ya kuficha, si ndio? Tusingewarudishia. Kwa hiyo tumewarudishia ili wenyewe waone sasa ni kinini walichopendekeza kimo, ni kinini hakimo. Kama hakimo wapendekeze tena. Huo ndio uwazi, huo ndio ukweli, na hiyo ndio consensus inayotufikisha kupata sheria ya kuweza kuboresha demokrasia ya vyama vingi sasa na kwa baadaye.
Naam, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki kwa siku hii ya leo. Tulikuwa tukitupia macho mchakato wa sheria mpya ya vyama vya siasa hapa nchini Tanzania ambayo kwa sasa unaendelea. Kumbuka huu mchakato ulianza tangu mwaka wa 2013 na sasa umewadia wasaa wa Baraza la Vyama vya Siasa kupitia mchakato huu mara baada ya kukabidhiwa bango kitita. Studio hii leo tumekuwa naye msajili msaidizi wa vyama vya siasa hapa nchini Sisty Nyahoza. Nikushukuru sana kwa kujumuika nami.
Asante sana.
Lakini pia tumekuwa na mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa hapa nchini Magale John Shibuda, mtaalamu zaidi wa lugha ya Kiswahili, na yafaa pia siku moja tumwalike katika rubaa za Kiswahili.
Shukrani.
Shukuru sana.
Asante sana.
Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani, ndio tunatamatisha Mizani ya Wiki kwa Jumanne. Kutakia utazamaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Tukutane tena wakati mwingine.